Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Nasema inaniuma sana, kila siku nyumbani kugombana. Nasema inaniuma sana, kila siku nyumbani kugombana. Oh yeah, inaniuma sana, kila siku nyumbani kugombana.
Sema.
Oh yeah, inaniuma sana, oh yeah, kila siku nyumbani kugombana.
Cheza record
Oh yeah,
Right.
kubwa na wanawe,
oh yeah,
Aha.
zamu yetu 211.
oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Right, unaweza ukawaita Yamoto Band kwenye hiyo kazi ambayo unaisikiliza mtu wangu, ni mtu wangu fulani amazing ambao ulimweka kwenye ramani, msanii wa kiume, msanii mkali, namzungumzia Aslay. Those days alikuwa anaitwa Dogo Aslay, sijui bado anajiita Dogo Aslay.
Hamna, sasa hivi naitwa Aslay.
Karibu kwenye show.
Asante sana mzazi.
Hey, uliingia kwenye show ukiwa na umri mdogo sana.
Sana sana, yeah.
Wakati unatoa hii ngoma ya TBT ulikuwa kama miaka mingapi hivi?
Yeah, kama miaka 14 hivi.
Ulikuwa miaka 14.
Yeah.
I say.
Yeah.
Sasa hivi umesogeza kama miaka mingapi?
Yeah, sasa hivi nina 21.
Una miaka 21 na upo na bendi, yani mko na kama kundi sasa hivi ambao ni Yamoto Band.
Yeah. Yeah.
So kwa haraka haraka tu Aslay, ni vizuri kwa watu waweze kusikia, kukufahamu maneno mawili matatu, kuweza kumfahamu Aslay yule na Aslay wa sasa. Those days wakati unaanza na sasa hivi umebadilika, ni vitu gani ambavyo unaweza kusema kwamba unaweza sema kwamba vimebadilika vikubwa sana katika maisha yako?
Kwanza umri umeshaenda sasa hivi kidogo nami mkubwa na mtoto sasa hivi. Ya, afu sauti kidogo mwenyewe unasikia sauti imebadilika, ya sauti ya kibaba.
Ni imekuwa nzito.
Ya, afu chengine sasa hivi niko na band, so Aslay kama Aslay. Kwa hiyo sasa hivi Aslay nasimama na band Yamoto Band. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kimebadilika katika maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Wakati unatunga wimbo wa Nakusemea, ulikuwa inatokana na hali halisi au ulikuwa utunzi tu?
Yeah. Shai kuambiaga mzazi. Hii ilikuwa hizi ni idea tu zinakuaga kule mtaani kwetu, sababu kule tunapoishi sisi ni Uswahilini na vitu kama hivi vinatokea sana Uswahilini. Ya, kwa hiyo tunasoma michezo na sisi tunafanya, tunapata kitu tunaandika. Yeah.
Okay, so ilikujaje mpaka Yamoto Band ikaanzishwa?
Kwanza wakati mimi nipo nilikuwa naishi na ndugu zangu akina Malomboso, akina Beka, akina Enoki, tulikuwa naishi kwa pamoja kipindi kile kabla ya hamna Yamoto, kipindi kile Aslay kama Aslay na nishasafiri kama show kadhaa hivi na Malomboso.
Na aha.
Yeah. Baadaye ikafika miaka mitatu hivi wakati mimi niko pale pale ndio tukagundua kitu kinaitwa Yamoto. Baada ya producer wetu Shirko namfahamu nafikiri.
Sana sana.
Yeah, baada ya Shirko kuja kule nani Dar es Salaam, kuna siku akatengeneza beat, kutengeneza beat, tukaingia studio, tukaandika vitu fulani hivi. Uzuri tukasaidiana ma idea wenyewe kwa wenyewe, tukatengeneza kitu ikatokea pale pale. Nyimbo inaitwa Yamoto, nyimbo yetu ya kwanza nafikiri kama unaijua inaitwa Ya Moto, ndio ikazaa bendi.
Naam, naam.
Yeah.
Aha. Sijui kama mna kumbukumbu za haraka, kuna kipindi nilikuja hadi Temeke, mkubwa na wanayo mkanipigia performance hivi.
Yeah, mimi nakumbuka. Yeah.
Mlikuwa wadogo sana.
Yeah, nakumbuka. Yeah.
Sasa hivi jamaa amemea ndevu. Anyway, ukisikia Yamoto Band ni kundi ambalo lina vichwa vinne vya ukweli.
Yeah.
Naomba kila mmoja ajizungumzie brother. Tuko na kaka hapa Malomboso.
Yeah.
Umesikia hili jina kwa muda mrefu sana. Hebu jizungumzie brother katika Mambo Mseto ya Radio Citizen.
Eh bwana, mimi wananiita Malomboso Mshedede Mbosokani kutoka Yamoto Band. Leo tupo hapa na mzazi Willy Tuva.
Ehe. Ndio manake. Hebu wape vocal bana. Ukisema hivyo inakuwa baridi sana.
Eti ametuma shoga zake waje kunambia, roho inamuuma, kidudu penzi kinamsumbua, silimevuma limenyula wengi wanalipakua, hana huruma, kalitoa wapi aje kuniua? Nilikuwazia sana, nikatoa nikagawanya, nikajua unadanganya, we mbaya we. Nusu dengu nusu dona, wengi wao unawachanganya, mama jini wewe kitana Yamoto si saizi yako,
Una haya we,
Nitakupeleka.
nitakupwelepweta bule,
tafuta taipo yako,
Ilala mimi wa Kirungule,
Alena Tuva si saizi yako.
atakupwelepweta bule.
Alright, so huyo ndo Malomboso kama unavyomsikiliza, mmoja kati ya vichwa ambavyo vinasimamisha kundi la Yamoto.
Ya Moto Bendi.
Alafu pia kuna mwingine tena ambao wanamfahamu sana kama Beka Ukisikia Beka, hebu Beka jina lako halisi Beka, njoo hapa hivyo, ongea karibu na mimi hapa.
Jina langu halisi naitwa Bakari Abdul Saidi Katuti. Jina nalotafutia ugali naitwa Beka One.
Katuti.
Yeah.
Okay, so wewe umejikuta uko ndani ya Yamoto Bendi, bendi ambayo iko moto.
Yeah.
Alright. So hebu wape vocal kwanza.
Beka One Fella.
Wape vocal. Wape vocal.
Unataka kunipeperusha we kimbunga uniwezi ngo. Kina chako cha maji marefu kuogelea sikiwezi no. Unashinda kuwinda venye kung'aa vya masizi uvitaki no. Unang'ang'ana kama ruba kwenye mwili wangu. Wenenda zako ye. Na ushindwe ushindwe uniache mi mwana wa mwezio. Kwetu ndo jembe jembe ukivunja mpini ni kilio. Na ushindwe ushindwe uniache mi mwana wa mwezio. Kwetu ndo jembe jembe ukivunja mpini ni kilio.
Una kichaa.
Mimi nakuitaga we mwenda wazimu.
Nimepata habari
mwili wako umeujaza sumu. Unang'ang'ana unataka mikunipa utamu.
Bado unajua sasa huyo hapo ndio Beka kama unavyomsikia. Alafu kuna gwiji lingine ambalo linakomaa kwenye vocals nzito nzito. Akikoroma inakuwa ni shida. Wanakuita?
Naitwa Enoch Bella the best, the vocalist best.
Hebu rudia majina halisi yale ya passport.
Enoch Deogratus Mzuri.
Aha.
Yeah.
Alafu jina la kugangia njaa?
Enoch Bella the best, the vocalist best.
Okay.
Yeah.
Wape vocal kwanza kabla hawajakuelewa vizuri.
Ali baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo. Yeah. Ali baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo.
Tusipate tabu ya kupeta mchele.
Ali baba umerudi, nipe soda nikaringishe uko nje. Amina Sharai walilie na mimi niringe. Nitambe ila baba mama na mjomba jitu wamepigana Wamemwaga maji kitandani kwako na shuka wamechana Ila baba mama na mjomba jitu leo wamepigana Wamemwaga maji kitandani kwako na shuka wamechana. Nililia sana.
Leo nipo na wasanii wakali ambao wanajulikana kama Yamoto. Umeweza kuwasikia, umeweza kuwafahamu, umeweza kujua vitu ambavyo ulikuwa ufahamu. Na sasa hivi tunakwenda tena baadaye kwa break fupi, alafu tukija utapata fursa ya kuweza kuuliza maswali, utakuwa una interact nao. Utakuwa pia ungependa kusema labda ngoma gani ambayo inakugusa sana kutoka kwao. Unajua. So usiondoke mtu wangu, tunakwenda kwenye break muda sio mrefu, but kabla ya hapo Aslay, kuna issue ambayo ningependa kujua kutokana na hii ngoma hii ya Niseme. Idea ya wimbo ilitokea wapi?
Ndo kama tulivyokuambia kwamba sisi tunafanya vitu ambavyo vipo Uswahilini. Yeah, unakumbuka tushai kufanya naenda kusema kwa mama, mimi nilifanya. Yeah, tukaangalia kitu gani ambacho chenyewe kinaweza kashtua watu. Unajua watu watuchukulia si umri wetu mdogo. Tukasema tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaweza kawashangaza watu. Kwani tumseme mama peke yake? Tumseme baba. Sasa hivi tunamsema mama. Tukaamua tufanye kitu kama hiko.
Okay, ndio Niseme ikazaliwa.
Yeah.
Alright, stand by, tunakuja baadaye muda sio mrefu sana.
Sema unataka kunipeperusha we kimbunga uniwezi ngo. Kina chako cha maji marefu kuogelea sikiwezi no. Unashinda kuwinda venye kung'aa vya masizi uvitaki no. Unang'ang'ana kama ruba kwenye mwili wangu. Wenenda zako ye na ushindwe shindwe uniache mi mwana wa mwezio. Kwetu jembe jembe ukivunja mpini ni kilio. Na ushindwe shindwe uniache mi mwana wa mwezio. Kwetu ndo jembe jembe ukivunja mpini ni kilio.
Wanajulikana kama Yamoto Band live kwenye Mambo Mseto. Mtu wangu, kama kawaida tukiwa tunaburudika na Coca-Cola. Unakamata Coca-Cola ya kwako rafiki yangu, unashare na mshikaji wako. Ukiwacheki jamaa pia wamepiga ma-t-shirt yameandikwa Coke Studio. Unajua kuna mambo kadhaa ambayo utakuwa unazungumza nawe na pia unapata fursa ya kuweza kuwauliza maswali na pia kuinteract nao. So kile ambacho tunafanya sasa hivi ni mawili matatu ambayo tungependa kujua kutoka kwenu. Unajua kuna makundi mengi ya wasanii ambao wanafanya kazi kama makundi, but nyinyi mmekuwa pamoja kwa muda sasa hivi.
Yeah, tuna miaka mitatu.
Siri ya upendo wenu ni nini? Kitu gani kinafanya mzidi kuwa pamoja?
Ndio maana nilikwambia mwanzo kwamba tumekaa si chini ya miaka 6 ukiachana na miaka 3 ya muziki. Tuko pamoja yani kipindi kile niko mimi, niko na hawa lakini wako hawajui kama mwenyewe ulikuja uliwakuta wote.
Naam, ndio.
Yeah. Kwa hiyo kitu kama kile kimetujengea upendo na tukaona kama sisi wote ni ndugu. Yeah, kwa sababu leo Mamboso akiumia yeye na mimi lazima niumie kwamba hii kitu kimemkuta Mamboso kama kimenikuta mimi. Kwa kitu kama kile kimetujengea udugu na kimefanya sisi tuwe pamoja kwa miaka yote.
Okay, katika hili kundi nani mtundu zaidi? Nani mtukutu wa ski?
Beka.
Huyo ulomgusa.
Beka.
Huyo ulomgusa.
Utundu wake ni gani? Naomba mumshtaki kwa
Kweli.
Ongeeni utundu wako.
Kwanza mbishi.
Punguza vile vitu vile. Si unavijua vitu vyako? Vitu gani? Una kichaa?
Vile vitu vyako.
Yeye ndio mkorofi kwenye kundi. Nani ambaye ni mpole zaidi kwenye kundi?
Mimi.
Hebu kila mmoja. Nani mpole? Eno.
Acha tu ni upole wangu na unanifunza unanipiga kweli.
Mimi mpole.
Tuva, unamuona mpole.
Namuona Enoch mzee wa masauti.
Mzazi mwenyewe unajua long time. Mimi mpole sana.
Okay. Apart from that, tukiachana na mambo napo, nani ambaye huwa na wakati ambapo mnafikiria kuandika wimbo, nani anaandikia mashairi?
Sisi wenyewe.
So idea mmoja wenu anakuja na ama mara nyingi ni wewe Aslay?
Ya, hamna. Kila mtu tunashaga idea.
Hebu niambieni ngoma kama Nitakupolepweta ilikuwa idea.
Nitakupepeta idea imetoka kwa Maromboso.
Maromboso.
Ya, ofisi yake ofisi yake kuna mwisho anasema mimi si size. Nitakupepeta ya.
Aha. Okay, so huwa mna share tu kila mmoja na.
Tunashare idea.
Alright. Aslay, umezungumza kuhusiana na swala moja muhimu sana la kwamba kwa sasa hivi umepiga hatua, uko na mke, umeoa ama?
Hamna, sijaoa. Sijaoa.
Lakini uko na mtoto.
Ya,
Uko na mtoto.
Inasemekana kwamba nyie Yamoto Band kila mmoja wenu hapa ana watoto.
No, kasoro mimi tu.
lakini wameficha.
Kasoro mimi Beka.
Naomba muweke wazi. Tuanze na Beka.
Yeah.
Beka, una mchumba?
Bwana, mimi mchumba ninaye lakini mtoto sina.
Aha.
Sasa Midole gumba, yani mimi mgumba.
Wewe nani huyu?
Gumba. Sijabahatika bado. Vijana wangu walielezea.
Okay, Enoch. Inasemekana kwamba kuna mtoto na umemficha.
Usimkatae mwanao.
Usimkatae mwanao.
Sijamficha na mtoto.
Yupo.
Ya, na mtoto wa kiume.
Una mtoto wa kiume. Ongea hapa kaka.
Na mtoto wa kiume, yes.
Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba umeoa ama una mchumba, unachumba?
Sijaoa wala sina mchumba, na mtoto wa kiume anaitwa Raymond.
Kwa nini haujamweka kwenye ndoa?
Sijamweka kwenye ndoa kwa sababu muda wa kuoa bado, kwa sababu kuoa nao nataka ujipange kweli kweli. Labda nataka kuoa Kenya.
Kuna uwezekano. Utamwachia nani yule uliomwacha Bongo?
Kwani kuna mwanangu?
Mbona ni kama naweza nikasema kwamba labda wengine wanaweza sema labda mmepata watoto mkiwa na umri mchanga. Ni umaarufu kwamba mafans walizidi.
Mtoto.
Hamna, tumefanya hivi mradi tupumzike, baadaye tufanye kazi sasa. Kwa sababu baadaye tutaka watoto afu hatuna kitu chochote. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kupata watoto huku tunafanya kazi sasa.
Okay.
Yeah.
Sasa mnachanganyaje haya masuala? Hamjaoa nyie eh?
Hatujaoa eh.
Lakini watoto mnao.
Tunashukuru.
Maromboso sijakusikia, njoo.
Unajua akijaribika kitu.
Nyumbani.
Kama tulivyokuambia before, nisikilize basi.
Una mtoto, una mtoto. Ngoja
Kama tulivyokuambia before kwamba unajua sisi wote ni familia moja. Kwa mtoto wa Aslay mimi ni mwanangu.
Mbwana.
Mimi pia ni baba. Kwa Moza mimi mwanangu, Raymond ni mwanangu.
Na wewe?
Ndiyo, na mimi ni baba.
Ijaz ni mwanangu mimi.
Kabisa.
Una mtoto lakini
Mimi na mtoto Mombasa. Mimi na mtoto Mkenya unajua.
Aha. Yaani mtoto binti mrembo mchumba au mtoto wa kuzaliwa?
Kwa nini Mtoto wa kuzaliwa kabisa. Mimi na mtoto Kenya Anaitwa Ijaz.
anaitwa Ijaz.
Aha.
Na pia na mtoto Tanzania anaitwa Yunus.
Kwa hivyo una watoto wawili.
Yeah.
Wote wana mama zao.
Yeah, kila mtu ana mama yake.
Kwa nini kwa umri wako umeishi duniani miaka mingapi?
Duniani nimeishi kama na miaka 21 sasa hivi.
Ni kukurupuka kwenye mapenzi, kudata na umaarufu.
Hapana, sio kukurupuka. Technique za maisha kwamba
Au sometimes unakuta ni mistake.
Mimi nitakuuliza maswali ya kizushi. Kwa nini Maromboso? Kwa nini
Tulia, tulia,
una watoto wawili eh?
Yeah.
Na kila mmoja na mama yake.
Ana mama yake, yeah.
Kwa nini haukuweza kutulia na mmoja kati yao?
Mimi jamaa unakimbia.
Ana watoto wanne.
Unajua kuna maisha tunapitia. Kuna hata nafikiri umepitia maisha yao. Sema labda ukuwahi kubahatika kwa haraka hivyo. Kuna umri unafikia kijana, lazima tu unakuwa umechangamka sana.
Damu inakimbiza.
Speed inakuwa imepanda sana. Yaani inakuwa hadi inakuwa off timing. Kwa nilijikuta tu nipo kwenye familia, kwa siwezi kukataa watoto eti nikasema.
Na mbona haujamchukua mmoja wao ukamweka kama
Na plani ya kuoa wote, mimi si mtoto wa Kiislamu.
Kwa hivyo unapanga kuoa wote.
Nataka nioe wote niwaeke ndani.
Okay, kwa hivyo huo ndio msimamo wako. Na unaweza ukamanage wake wawili.
Kabisa, ni wanne, nataka wanne.
Wake wanne.
Nataka wanne. Mimi Muislamu kabisa.
Aha.
Kwa manjonjo,
Yeah, Madoido basi ndio yanatufanya tunakuwa hapa mtu wangu, kama kawaida tunacheza kwa Madoido. Mambo Mseto Radio Citizen, the number one show kama kawa, number one station. Niko na wasanii ambao sasa hivi yani wame influence watu wengi sana, wanaimba kama wanaimba kwa mabendi, unajua na vitu kama hivyo hapo. Mimi nashukuru. Watu wengi sana wametokea Mwanza wamekuja kufanya kama kile ambacho mnafanya. So kilicholeta Kenya ni kitu gani?
Kenya tumekuja kwa sababu ya Coke Studio. Ya msimu mpya wa Coke Studio, na sisi ndo kama wasanii ambao tumepata bahati kutoka Tanzania kwa msimu huu, na sisi tumebahatika Yamoto Band.
Inakuwaje experience pale ndani Coke Studio?
Nafikiri ni kitu rahisi kwa upande wetu. Mara kwanza tulidhani itakuwa ngumu, lakini baada ya kukutana na watu ya wametuelekeza vitu hivi na hivi, kwa hiyo imekuwa rahisi sana kwetu.
So mnafanya ushirikiano na nani katika?
Ya, sasa hivi tuko na msanii kutoka Ethiopia anaitwa Lij Michael.
Okay.
Yeah.
Alright, so hapa nchini Kenya mnauzungumziaje muziki wa Kenya?
Kwa mimi sio mzoefu sana wa muziki wa Kenya, lakini kwa wasanii ambao nawasikia kutoka Kenya nafikiri wanafanya kitu kizuri. Na sisi ni baadhi ya watu ambao tunapenda sana wasanii ambao nimesema mimi baadhi na waelewa. Tunapenda sana Sauti Sol, tunapenda The Hart Band, wale wasanii wengi mambo tunafikiri unawafahamu wengine.
Bahati.
Ya, kwa hiyo ya kina Jua Kali,
Wakina Nonini, wakina nani, yani karibia wote yani.
Okay.
Yeah, Wahuu.
So kama kuna uwezekano wa kufanya collab Aslay, unaweza fikiria kufanya na nani?
Ndio nakwambia ni kati ya wale wataja wote natamani tufanye nao collab.
Nafikiria mfanye kazi na Hart Band. Nafikiri naweza nikafanikisha kitu kama hicho kiweze kufanyika.
Okay, na sisi tutafurahi kwa sababu yeah.
Itakuwaje? Okay. Alright. So hicho ni kitu ambacho kitakuwa kinafanyika kama ulivyosikia mtu wangu. Mambo Mseto tunavyozidi kusogea hapa, kuna issue ambayo ningependa kujua. Mnamzungumziaje Salam ambaye ni mkole kwenye lebo moja?
Yeah, Salam TMK.
Yeah, Salam TMK.
Yeah, sisi
Kundi kama kundi yani ambao mko kwenye nini moja. Wao ni wachanga zaidi yenu.
Ya, kwanza ni wadogo zetu. Alafu cha pili ndo tunasimama katika kuandika nyimbo zao. Nyimbo nyingi unazosikia za Salam ni uandishi wetu sisi wenyewe Yamoto Band. Ya, cha tatu wana respect, wanajua nini wanafanya. Kwa hiyo tunawaombea kwa Mungu afike mbali.
Okay. Alright, so tunapokwenda kumalizia malizia, ningependa kila mmoja achukue nafasi kuongea na Mkenya na shabiki wa Yamoto Band hapa nchini Kenya, tukianzia na Enoch Bella.
Yeah. Baba Raymond.
Baba Ray.
Kundubwi.
Sikundubwi.
Unamalizia kuambiaje mashabiki?
Wa Kenya Yamoto Band tumefika katika msimu mpya wa Coke Studio, kwa hiyo msubiri soon tu mtaona vitu vingi ambavyo sisi tumevitengeneza. Alafu kitu kingine kwamba msubiri kwa Yamoto Band kwa sababu hatujawahi kufanya show Nairobi.
Mzazi atafanikisha.
Mzazi atafanikisha, na mara nyingine tukiondoka, mara nyingine mkisikia tumekuja tu basi tumekuja kwa ajili ya show Nairobi. Ya mzazi Tuva. Mzazi Tuva.
Okay.
Tutakuja wote Baba Yunus.
Alright.
Baba Yunus.
Maromboso.
Naam.
Unawaambiaje mashabiki wa
Kikubwa ni kwanza nashukuru kupata nafasi ya kuja huku. Unajua paka tunatoka nchi moja kwenda nchi nyingine Ohio. Mungu kaeka rehema zake. Kwa ujio wetu huku pia nafikiri utakuwa chachu kubwa sana kufanya nyimbo zetu zipenye zaidi. Unajua sisi tunajua nyimbo zetu zinafika, lakini tumegundua kuna baadhi ya nyimbo ndo zimefanya vizuri huko. Ila kwa sasa hivi paka si wenyewe tumekuja tushafanya interviews mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi nyimbo zetu kuingia. Halikadhalika watarajie collab Yamoto Band na The Heart Band.
Heart the Band.
Ndio?
Yeah.
Okay.
Itafanyika. Beka?
Yeah, nashukuru sana. Cha kwanza mimi nawapenda wa Kenya. Kama wao wanavyotupenda na support nyimbo zetu, tunaomba waendelee kusupport na si hatutoangusha, tuendelee kutoa nyimbo nzuri kali, watazipenda zaidi ya hizi.
Okay.
Umeona eh? Tunashukuru sana, ni hayo, sina mengi.
Alright. Aslay, unafunga kwa kumaliza, unamaliza kwa kusemaje?
Okay, mimi naweza kusema kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka na sisi tumefikia hatua hii. Leo tumechaguliwa na sisi kuingia katika msimu mpya wa Coke Studio. Cha pili tunakushukuru mwenyewe mzazi Tuva. Yaani tukiwaga naye tunaona kama tuko Tanzania. Yeah, yani tunaona kama yani tuko nyumbani. Yeah, cha tunakushukuru sana. Alafu cha tatu tunaweza kuambia mashabiki tunaomba support zenu wa Kenya. Sisi ni kama yani sisi ni damu moja na nyinyi kwa sababu tukisema Kenya ni kama Tanzania tu, Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunaomba support yenu. Na sisi hatutakuangusha kama alivyosema Beka Maromboso kwamba tutatoa kazi nzuri mradi na nyinyi muendelee kutupenda. Ni hayo tu.
Asante sana. Hao ni Yamoto Band wamekuja leo kufanikisha mseto katika round ya pili. Tunaingia kwenye round ya tatu, mtu wangu stand by, makubwa yanafuata.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.